Kuna mtumishi anaitwa Nicholaus Antony Asei, yeye huyu tumemchukulia hatua za kinidhamu kwa kumfukuza kazi kwa utoro kazini. Sheria ya utumishi wa umma inasema usipokwenda kazini kwa siku 5, maanake tunatakiwa tukuchukulie hatua za kinidhamu kwa kukufukuza kazi. Na sio tu kufukuza kazi, hatua ziko kama tatu hivi. Hatua ya kwanza ni kupunguza mshahara wako kwa kuangalia uzito wa zile siku ambazo hujahudhuria kazini. Lakini hatua nyingine ni hatua ya kushusha cheo. Na tukishaona tatizo limekuwa zito zaidi, kwa mfano hawa tumewafukuza, mmoja hajahudhuria kazini kwa muda mrefu sana, kwa hiyo amekaa takriban miaka karibuni 5 hajaonekana kazini. Tusije tukazua hoja za kiukaguzi tufukuzishe kazi. Ndio hatua ambayo tumechukua. Hivyo hivyo ndio hatua ambayo tumechukua kwa mtumishi ambaye anaitwa James Beno Aloyce, naye hakuhudhuria kazini kwa muda mrefu. Tulimuita mamlaka yake ya nidhamu kwenye kamati za ukaguzi, kamati za kiutumishi zilimuita na akajitetea akasema kwamba alikuwa na changamoto. Lakini baada ya kukaa naye tukawa tunamsikilizia, je, baada ya kukaa naye chini anaweza kujirekebisha? Akawa hajajirekebisha zaidi ya miezi 3 4. Kwa hiyo rai yangu wafuate sheria, taratibu na kanuni za kiutumishi kwenye utumishi wao.
Uwepo wa kampuni unaweza ukatoa fedha ndani ya siku moja tu, kwa sababu wale viongozi wote wanakuwa sehemu moja, na inapotokea dokezo ikiandikwa, utaratibu wa kutoa fedha unakuwa ni rahisi sana. Tunaweza tukafanya biashara zingine bila kuwa na mtaji mkubwa. Maeneo ambayo tayari wana hizi SPV wameshapata uwakala wa pembejeo, wananunua pembejeo kama kampuni, kwa hiyo mapato yanaingia kwenye halmashauri. Sasa tukawa mawakala wa viwanda vikubwa labda vya bidhaa za ujenzi. Kwa hiyo unakuta halmashauri kupitia ile kampuni inaendesha biashara ya vifaa vya ujenzi. Kwanza inaleta faida ya mapato kwenye halmashauri husika, lakini hata kurahisisha pia utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Imebuni sosi nzuri sana ya mapato. Tujitahidi sasa katika uendeshaji wa hii kampuni, tusiihujumu. Hebu tuiheshimu, tufuate sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa kampuni hii.
Shirikianeni na wakuu wa idara na vitengo na wataalamu kuhakikisha mnatatua kero za Watanzania, kuhakikisha mnapata matokeo chanya katika usimamizi wa miradi.
Tuna miradi mingi ya maendeleo ambayo serikali imeleta fedha. Tunaomba pia mkaendelee kuisimamia miradi hii ili ubora na thamani ya fedha iweze kuonekana.